Sema majina yako kamili mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina yangu naitwa Adivera Mapera, natokea Mwanza.
Amen.
Niko hapa kumshukuru Mungu aliyenifungua na roho ya majini mahaba.
Oh.
Toka niko binti nilikuwa nasumbuliwa na jini mahaba mpaka nimeolewa. Hasa tangu nilipoanza kumfuatilia Askofu Sumbe, akawa anahubiri juu ya jini mahaba. Akasema jini mahaba inaweza ikaharibu ndoa. Jini mahaba inaweza ikasababisha uchumi unashuka. Hasa nilivyokuwa nikiendelea kufuatilia naona kweli mimi na jini mahaba kabisa. Maana jini mahaba lilinitenga na mme wangu.
Oh.
Yaani likawa linanitumia hata kwa siku mara 7. Ukiangalia mme wangu ananitumia mara moja baada ya miezi hata 5. Nikasema hili jini mahaba lazima lishindwe. Siku moja askofu akasema kwamba Mungu anamwambia wafunge ambao wana faraka za ndoa wafunge siku 2 wakijitenga na roho ya majini mahaba. Na mimi siku hiyo nilikuwa sijawahi kufunga, nikafunga siku 2 usiku na mchana nilikuwa nanyonyesha.
Na mchana. Oh.
Nikamlilia Mungu, nikajitenga na jini mahaba kwenye ulimwengu wa roho. Siku moja nikaona askofu ananiambia, alikuwa kwenye uwanja, alivyofikia kuniombea mimi, alivyoniona akasema una jini, inapaswa ujifungue wewe mwenyewe. Nikasema sasa nikoga najua kwamba ile jini ili liondoke ni mpaka askofu akufungue. Nikajitahidi, nikawa nakataa roho za majini mahaba kwenye ulimwengu wa roho, najipa taraka.
Mwenyewe roho yako nakataa. Ndio, sawa.
Mwisho wa siku nakuja kuona hilo jini linaniambia kwamba limenivalisha pete.
Oh.
Siku hiyo limenivalisha pete, afu nikijifungua huwa nakosa maziwa. Nikaona likaniambia kwamba we ukijifunguaga huwa unakosa maziwa. Nikasema ndio, na ninakoswaga maziwa, yani mtoto najifungua leo, kesho naanza kumpa maziwa ya ng'ombe.
Oh.
Nikaona linalivuta ziwa linakuwa refu kabisa, afa akaingiza ilizi akafunga, akaniambia kuanzia hapo ukienda kujifungua utakuwa na maziwa. Lakini lilivyonitoka tu hivi, nikasikia sauti inaniambia usikubali kuvalishwa pete ya kuzimu. Hapo hapo nikasikia sauti inaniambia vaa silaha za Mungu. Nikawa navaa chepeo ya wokovu. Nilivyovaa hivyo nikasikia nguvu ya kuvua ile pete. Nilivyovua hivi, ile nageuka hivi nyuma naona kama ziwa. Nikarusha ile pete kwenye ziwa. Ila ile ilizi ilibakimo kwenye nani, kwenye ziwa.
Ikabaki huku ilizi huku kwenye ziwa.
Huu kwenye ziwa. Na ili ziwa walishalifanyia operation kipindi nimemzaa huyu ana miezi alikuwa na miezi 5.
Unaona hiyo kitu?
Sasa dukani, sasa mume wangu akiniweka dukani, uchumi unashuka hata kama ana milioni 10 M-Pesa. Nikiingia tu mimi zinaporomoka mpaka nafikia kwenye milioni 3. Mume wangu akawa ananichukia, ananichukia kabisa kabisa mpaka na sasa hivi. Lakini nilivyoanza kumfuatilia askofu, Mungu ni mwema, alinifungua kutoka kwenye ndoto. Nikawa nasikia amani, maana nilikuwaga ni wa uchungu, nilikuwaga nalala nalia usiku mzima. Nasimulia ndugu zangu ili nitapata faraja, lakini nilikuwa sijawahi kupata faraja kama sasa hivi nilivyomwamini Yesu.
Amen.
Tangu nimemwamini Yesu, nawaambia wanawake wenzangu tumwamini Mungu tu, tusichanganye kitu chochote. Kama askofu anavyohubiri, kama achanganyi maji, na sisi tusichanganye maji wala mafuta, tumwamini Yesu peke yake.
Wapi?
Ndoa yangu sasa hivi ina amani.
Ndoa ina amani.
Ina amani hata kama migongano ikija, lakini najua yatapita kwa maana Yesu yuko pamoja na mimi.
Si jini ameondoka?
Alishaondoka, ashindwe kabisa.
Mungu wangu we. Hebu mpe Yesu makofi kama unaelewa. Unajua jini ni roho. Ni nini? Ni roho. Sasa roho imekuja kuoa mke wako au imekuja kuchukua mume wako. Hawezi. Nakwambia hata kama unaenda kanisani kila siku, mpaka hiyo kitu utenganishwe nayo. Na leo ni siku ya matenganisho na kurejesha uchumi wa watu. Bwana asifiwe. Ndio maana watu wanashindwa kumpenda Mungu kwa sababu unakuta vitu kama vimeng'ang'ania na hawasemi. Wewe umelala hapa, mume wako amelala hapa, jini liko hapa katikati. Linafanya mambo. Liwe kwa mume wako au kwa mke wako. Mkiangalia namna hii kama chura aliyooza wajuzi. Alafu nyie mnafikiri ninyi wenyewe, kumbe ni ile roho. Ile.
Alafu ukiwa na roho ya namna hiyo, mimi nataka niwaambie, ni wengine maana wengine wanakuja hapa kanisani wanaonekana kama watakatifu. Ni sawa tu. Lakini kwa waganga alikuwa mguu na njia were were were, na unaondoka unaenda giza giza usiku usiku. Nataka nikwambie, ukisoma kitabu cha Hosea sura ya 14 mstari wa 5 inasema roho ya uzinzi imo ndani yao, ndio maana hawamjui Mungu. Roho ya uzinzi ikipata nafasi haiwezi kukaa pamoja na Mungu. Haiwezi kukaa pamoja na nani? Mpaka iondoke. Ndio maana ikikaa ndani ya watu, ama inaleta faraka ya ndoa, ama iharibu uchumi, ama isambaratishe watoto. Ndio maana jana tukasema hapa, Mungu akawa ananisemesha juu ya watu wengine, unakuta ameolewa zaidi ya wanaume wawili, na wanawake wameolewa zaidi ya wanaume watatu wanne. Hiyo ni roho iko ndani ya mtu. Haiondoki kwa kushauriwa, inaondoka kwa jina la Yesu, kwa kuamua kuokoka. Hautaki, wewe ng'ang'ana na dini yako, lakini utakufa ukiwa maskini. Yesu atashindwa kukusaidia. Maana ukisema juu ya dini unasema dini yangu, dini yangu. Sawa. Ng'ang'ana nayo. Alafu kama itakupeleka mbinguni. Yesu ndio atakayetupeleka mbinguni. Na mimi naomba ndugu zangu, vitu hivi usivionee aibu. Sasa huyu mama angeona aibu ungesikia hii kitu? Na wewe unayefunika funika, sasa tunapoomba majini mahaba yataruka hapa, yataondoka kwako, na ukirudi nyumbani kwako, hata ukiuza nyanya, hata ukianzisha genge, utafanikiwa kwenda kiwango kingine. Maana adui anafanyaga kizuizi kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Na maneno haya wapendi wachawi, hawataki kabisa. Wanataka kuwafunga wana wa Mungu, watumie nyota zao, wawaachie majini, waharibu ndoa zao, wafanye uchumi wao. Mama, Mungu akubariki sana.